Jambo lingine ukadai kwamba huu wathika, yani wathika wa Muhammad al-Imam ambao sisi tuzungumza leo, na ndio sababu ya yeye kubidiishwa Muhammad al-Imam, ukasema kwamba yeye Muhammad al-Imam si wa kwanza kufanya wathika, bali Sheikh Muqbil naye pia ana wathika alifanya na wakubwa katika al-Hawatha kama Houthi, akiwemo Badruddin al-Houthi. Kisha ukadai kwamba hawa jamaa, yani sisi hapa masalafi tunazungumza kuhusu kadhia hii na kunukuu maneno ya ulama, ukadai kwamba hawa jamaa wangekuwepo yani wakati wa wathika na mkataba wa Sheikh Muqbil wangesema Sheikh Muqbil ni hizbi. Kwa hapa amedai kwamba au amesema kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam si wa kwanza yeye kutia wathika baina yake na Mahuthi. Yeye si wa kwanza kutia wathika baina yake na Mahuthi, bali Sheikh Muqbil pia ana wathika baina yake na Mahuthi. Akausoma huu wathika. Lakini sasa shida inakuja hapa unaposema kwamba hawa jamaa wangekuwepo wangesema Sheikh Muqbil ni hizbi. Haya maneno si sawa. Sisi hatusemi mpaka pale maulama wanaposema, hatusemi kuhusu fulani katika wanachuoni au katika maduati au katika talaba mpaka mashehe waseme. Sisi tunanukuu maneno ya maulama, na ndivyo ambavyo tumefanya sisi kwenye kadhia ya Muhammad ibn Abdullah al-Imam wafakahullah. Lakini sasa kadhia kubwa hapa ni kumuelimisha Abu Zagar na wale wanaosikiliza ambao wanaweza wakaghurika na maneno ya Abu Zagar kunako wathika wa Sheikh Muqbil, hali ya wathika wa Sheikh Muqbil na wathika wa Muhammad al-Imam. Je, wathika huu unafanana na hali zinafanana? Jambo la kwanza sisi tutasema hivi, ijulikane kwamba sisi Ahlu Sunna masalaf asli hatukatai mtu kufanya mkataba na watu wa bid'a, hata kama ni makafiri, hatukatai sisi kwenye Uislamu ikiwa kuna dharura ya kufanya mkataba. Kwa hiyo jambo la kwanza ijulikane hili. Sisi tunachokataa ni yale yanayopatikana ndani na yale yanayoashiriwa sasa baada ya mkataba, yale yanayojiri baada ya mkataba. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hili, hilo lijulikane. Jambo la pili tunasema kwamba kuna tofauti kubwa baina ya wathika wa Sheikh Muqbil na wathika wa Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Miongoni mwa hizo fawarik, tofauti ambazo zipo baina ya wathika wa Al-Wadi'i rahimahullah na wathika wa Muhammad ibn Abdullah al-Imam ni kwamba wathika wa Al-Wadi'i Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala ulikuwa umekalifishwa na wali al-amr, mtawala, bikhilafi wathiqati al-Imam, tofauti na wathika wa Muhammad al-Imam. Wathika wa Muhammad al-Imam haukuwa unahusiana na kiongozi wa Yemeni Abdurrabbu Mansur Hadi, ambaye ni mtawala wa Yemen kuanzia kipindi hicho mpaka sasa hivi baada ya kutoka Ali Abdullah Saleh au kuuawa Ali Abdullah Saleh. Abdurrabbu Mansur Hadi yeye anatoa kauli na amri ya kwenda kupigana na Mahuthi, na yeye ndio kiongozi wa Yemen yote. Muhammad al-Imam yeye hajachukua kauli ya kiongozi wa Yemen ya kuwapiga Mahuthi kiasi ambacho lau angetaka hata nguvu kutoka kwake angepewa, kwa sababu tayari walikuwa ni mustaidun na wanatoa nguvu majeshi kwa ajili ya kupigana na Mahuthi. Lakini Muhammad al-Imam akawa anamzingatia Badruddin al-Houthi kama mtawala wa Yemen, Na katika yanayoashiria hayo, hata yafika kipindi mpaka kufunga na kufungua, wanafunga na kufungua kwa kuwafuata Mahuthi, kwa sababu anamzingatia Badruddin al-Houthi ni kama mtawala wa Yemen, na jambo haliko hivyo. Mtawala wa Yemen ni Abdurrabbuh Mansur Hadi. Kwa hiyo tofauti ya kwanza ya wathika wa Sheikh Muqbil na wathika wa Muhammad al-Imam ni kwamba wathika wa Sheikh Muqbil ilikuwa ni amri ya mtawala kiongozi wa Yemen Ali Abdullah Saleh, lakini wathika wa Imam ni yeye mwenyewe na watu wake wamekaa wakawaita mahuthi waje wafanye mkataba, waandikishane wathika. Kwa hiyo ni tofauti ya kwanza. Hiyo ni tofauti ya kwanza ambayo ni kubwa, ambayo iko katika hizi nyafika mbili au wathika mbili. Tofauti nyingine, wathika wa Sheikh Muqbil ulikuwa ni kabla ya kudhihiri shari za al-Hawatha, shari za hao mahuthi, na kabla ya kuenea shari zao. Na kipindi hicho walikuwa wakiitwa Shia Zaidia. Kipindi hicho bado shari zao hazijadhihirika, na Sheikh Muqbil mwenyewe ameeleza kuhusiana na wao kwenye sauti moja alipoulizwa kuhusiana na wale ambao wanawatusi masahaba wakati mwingine, na sisi tukawa ni madhaifu, akasema kama nyinyi ni madhaifu basi nyamazeni. Na akawa anaeleza kwamba hata yeye amesoma kwenye Jami Al-Hadi, bal Al-Hadi mwenyewe ambaye ni katika hao Mashia kipindi hicho alikuwa anawakufurisha Iran, bali anawakufurisha viongozi katika Iran kwa sauti yake Sheikh Muqbil rahimahullah.
والله أنا درست يا أخواني في الله في جامع الهادي 3 سنين على أهل صعدة، على أيدي أهل صعدة، ولو شئت لسميتهم لكم. وهم يكفرون أهل إيران ويقولون هم روافض ضالون، والهادي في كتبه يسميهم المارقة، يسميهم المارقة الروافض، وأخبر أنهم يمرقون، وإن كان الحديث ليس بصحيح، إنه يا علي سيأتي أناس لهم نبذ اسمهم الرافضة يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية، هؤلاء الخوارج. أما الرافضة فلم يثبت هذا الحديث عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. فنحن كنا ندرس ويخبرون بأنهم أمة ضالة، والآن أصبحوا يستنجدون بكتب إيران وأصبحوا يستنجدون بأهل إيران. فالواجب علينا جميعا أننا لا نصطدم مع أولئك، أولئك حاقدون على دولتنا، نعم، وحاقدون على شعبنا، وحاقدون على المتعلم من القبائل. لا يحبون أن يتعلم القبيل، يحبون أن يبقى ماذا؟ السمن والبر والحطب. حتى كان نساءنا يأخذن الحبل، حزمة الحطب وتوصلها إلى المركز، توصلها إلى المركز. فيا إخواني في الله، أنصحكم أن تتعلموا، تعلموا، لا تصطدموا معهم. نحن نقول لهم ونحن بدمنا، نقول لهم هكذا إذا تقدموا تأخرنا. قبيلة جزاهم الله خيرا يقولون لا تقول هذا الكلام، ربما يتشجعون. قل دعهم يتشجعون. لماذا؟ لأننا ابتدينا بهم وهم مسلمون. نحن والله لا نستحل دماءهم ولا أموالهم ولا أعراضهم.
Kwa hiyo kuonesha kwamba kuna tofauti kati ya kipindi hicho na hali za mahuthi kipindi hicho na kipindi cha al-Imam. Hali yao ilikuwa haijadhihiri kipindi cha Shekhe, haikuwa kama ilivyo sasa hivi wakati wa al-Imam na zama zetu hizi, kwa sababu wana watusi masahaba, wanaitani Qur'an, wanawakashifu masahaba, wanawakufurisha Waislamu, wanawaua Waislamu, wanawatoa Waislamu kwenye majumba yao na mfano wao. Kinyume na wathika wal Imam. Wathika wal Imam umefanyika katika kipindi ambacho shari na bid'a zao zimedhihiri. Kwa hiyo ni tofauti ya pili. Tofauti ya tatu, anna wathiqata al-Imam al-Wadi'i, wathiqa wa al-Imam al-Wadi'i Haukuchukua wakati mrefu, bali ulifika mahala ukafeli, haukuendelea. Na hilo amelibainisha yeye pia Sheikh Muqbil, ameliashiria hilo na maneno ambayo ameyasoma Abu Zagar, maneno aliyosema yeye Abu Zagar kuashiria wathika wa Sheikh Muqbil kwenye kitabu cha Al-Makhraj min Al-Fitan, ametaja maneno yanayopatikana kwenye hashia ambayo ni maneno yake pia Sheikh Muqbil alipoulizwa kuhusiana na kwamba je, kuna shari zozote, suuba yoyote mnakutana nayo, mnakumbana nayo kwenye dawa, akaeleza kwamba fahaihata an tanqati as-suubat amama ad-da'i, yani mazito hayakosekani kwa dai, lakini bihamdillah asema lakini bihamdillah al'an ajizun, lakini wao sasa hivi wameshindwa na wamefeli. Qad yaisu min istirja'i makanatihim kama yaisa al-kuffar min ashabi al-qubur. Sasa hivi wamefeli, kwa maana watu wa bid'a wakiwemo mashia sasa hivi wamefeli, kwa maana hali al-sunna ina nguvu. Kisha akataja maneno chini kwenye hashia yanayoashiria kuashiria wathika. Kwa ala kulli ni kwamba wathika wal Imam al-Wadi'i haukuchukua muda mrefu, bali walifika mahala wakafeli, na dawa ya sunna ikaendelea na rududi kwa Shia ikaendelea. Tofauti na wathika wal Imam. Tofauti ya nne, wathika wal Imam al-Wadi'i hakukuwa ndani yake na kusimama na mashia na kuwatetea na kuwahami dhidi ya ahli sunna, na hili ndio kubwa sababu lizingatie hili. Tofauti na wathika wal Imam ambao umekuwa ni sababu ya Muhammad al-Imam na wafuasi wake kuwahami na kuwatetea mahuthi mashia. Mara nyingi masalafi wanakwenda kwenye masajidi za Muhammad al-Imam na wafuasi wake kwa ajili ya kutaka kufanya mihadhara, kuwazungumza mahuthi, lakini wanakataliwa. Kwa mfano, kuna bwana mmoja ameandika makala ya Abu Salman Muhammad al-Adani, aliandika tarehe 14 sawa na 16 mwezi wa 6 mwaka 1443 Hijiria, sawa na 2023 mwezi wa kwanza ilikuwa. Asema yeye alikwenda kidawa Maarib na jamaa zake, wakafika mahala kwenye Masjid Jami katika majmaa ya Maarib, akataka kufanya muhadhara na khutba, lakini yule aliyekuwa msimamizi pale ambaye ni Amin al-Wadi katika ufuasi wa al-Imam akamkataza kutoa khutba kuhusiana na Ar-Rafidh. Kwa maana yake ni kwamba mkataba au wathika wa Al-Wadi'i haukuwa ni sababu ya kuwadifai mahuthi na mashia, lakini wathika wa al-Imam umekuwa ni sababu ya kuwadifai na kuwatetea mashia mahuthi. Bali yeye mwenyewe al-Imam akawa anasema kwamba la nuridu qitalan li ahad, sisi hatutaki kupigana na yeyote.
فلهذا المطلوب أن نواصل طلبنا للعلم، طلبنا للعلم، ما عندنا إلا هذا، ما عندنا بحث عن أسلحة ولا عندنا قتال لأحد، ما عندنا قتال لأحد، نحن طلاب علم، يعلم القاصي والداني أننا طلاب علم بحمد الله، ولا نريد أحد أن يتاجر بنا مثلما حصلت المتاجرة بكثير ممن يتاجر بهم من سابق ومن لاحق كما سمعت. فنحن نرد أمرنا إلى الله ونسلك المسالك النافعة في دفع الفتن وفي ردها وفي صدها، لا نستسلم لها ولا ندخل في الورطات واللطمات. الورطات واللطمات هي أن الشخص أو أشخاص يقول نريد نقاتل، نريد نقاتل، ما هذا علاج ولا هذا دواء، بل هذا من أعظم الدخول في الفتن والتورط فيها، والتورط فيها. فكما سمعتم نحن نحمد الله على هذا الخير الذي وفقنا الله عز وجل إليه، هذا الذي جعل المتآمرين جعلهم يعني في نظرهم على أنهم قد فشلوا في كثير من المحاولات، وهذه المحاولات نأمل من الله أنه سبحانه يرد كيد الكائدين في نحورهم، وأنه سبحانه يجعل من الدفاع والحفظ من عنده.
عن عباده. سمعتم؟ كما سمعت القتال الآن قتال دول، القتال قتال دول، هذا أمر. أمر آخر، نحن بالنسبة ما عندنا استعداد نتقاتل مع مسلمين ولو لم يكن معهم دول. لماذا؟ هذا ديننا، هذا ديننا، أننا نبر بالمسلمين ونبر بالمجتمعات، لا نريد أن نلحق بالناس فتنا، لا نريد أن نلحق بالناس فتنا. فكما قلنا في خطبة الجمعة، ما عندنا استعداد نقطع طريق، معاذ الله، معاذ الله أن نقطع طريق، ما عندنا استعداد أن ننشئ جبهات، ما نحن حول هذه الفتن، ولا عندنا استعداد للقتال وما القتال أبدا. كما سمعت ما بيننا وبين أحد شيء، نحن طلاب علم نتعلم دين الله عز وجل، من اعتدى علينا فبيننا وبينه رب العالمين سبحانه وتعالى، فالله أغير على عباده وعلى دينه وعلى أوليائه. هذه مؤامرات كما سمعت وراءها دول إلى غير ذلك، يجرون طلبة العلم إلى الفتن من أجل أن يحولوا بينهم وبين الخير وبين العلم وبين كذا عن طريق هذه الحبائل. فإذا أنت موفق وأنت فاهم وأنت ذكي لا تستجيب للقتال، لا تستجيب للقتال، لا تستفز، لا تستفز. تكلم معك بكذا من الكلام الذي فيه طعن في صحابة، في كذا، كأنك ما سمعت، كأنك ما سمعت. اعمل الأسباب التي كما سمعت جعلها الله من أسباب دفع الفتن والمحافظة على الأمن والاستقرار.
Na anasema kwamba sisi hatutaki kupigana wala hii sio ilaji, sio tiba. Asema hivyo al-Imam. Wafika wal-Imam imefikia mahala kuwadifai mahuthi na kuona kwamba hawastahiki kupigwa vita, bali asema bal hadha min a'zami ad-dukhuli fil fitan, kupigana na wao ni moja katika vitu vikubwa vya kuingia kwenye fitna. Kwa yeye anahesabu kwamba kupigana na mahuthi ni kuingia kwenye fitna, na akidai kwamba mapigano haya ya baina ya Sunni, yani watu wa Sunna na Rafidha na mahuthi, kuna muamara dualia, yani kuna mikakati ya kiduali ya kiinchi. Hili ni jambo lingine ambalo nilizungumza. Nasema hivyo, hadha amrun akhar ma indana istidad nuqatil ma muslimin. Anawaona pia ni Waislamu, hatuna maandalizi ya kupigana na Waislamu. Asema al-Imamu hivi, bali asema sisi hatutaki kuwakutanisha Waislamu na madhara na fitna, hatutaki kuwaingiza Waislamu kwenye fitna wakapigane na Waislamu wenzao. Bali anasema ma indana istidad an naftaha au nunshi ajabahat, sisi hatuna maandalizi ya kuanzisha kambi kwa ajili ya kupigana na hao mahuthi mashia. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba wafika wal imam umekuwa ni sababu ya kuwanusuru mahuthi na mashia, tofauti na wafika wa Alwadi ambao Alwadi alikuwa akiwasema, bali amewazungumza. Bali Alwadi ukisoma kwenye kitabu chake cha Al-Ilhad al-Khumaini fi Ardh al-Haramain, ukisoma maneno yake yako wazi dhidi ya Rafidha. Kwenye khatima anasema rahimahullah, falladhi yadhharu li an yakuna mawqif ahli sunna minhum mawqif al-mudafi. Asema ambalo linanidhihirikia mimi kwa sasa itakuwa mawqif ahli sunna dhidi ya ar-Rafidha ni kujihami, wasianze kuwapiga wao, la yaghzunahum, wasianze kuwapiga wao, kwa sababu hali waliokuwa nayo wana dhaifu kipindi hicho, wana udhaifu, hawakuwa na nguvu. Lakini anasema wa idha hajamu ala ahli sunna fayajuzu lahu an yuqatiluhum, lakini pale watakapowavamia ahli sunna itafaa kwa wao kuwapiga vita mimbabi mudafa, katika hali ya kujitetea. Faman itada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma atada alaykum. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول من قتل دون دينه فهو شهيد, atakayeuawa kwa ajili ya kuitetea dini yake, heshima yake, mali yake ni shahid.
Wala tadhunnanna anni uhawinu min amri, wala msidhani kama mimi nalifanya dogo jambo lao. Fa innahum alatu likulli ta'in fil islam, wao ni ala ya kila anayutani Uislamu na anayezungumza vibaya Uislamu, wa munawil lahu. Akataja maneno al-Qahtani. Lakini al-Imam yeye Muhammad al-Imam anaona kwamba hawa haifai kabisa kupigana nao, bali ni Waislamu. Lakini wathika wa al-Imam al-Wadi'i haukusababisha haya. Al-Imam afika mahala pia anasema Muhammad al-Imam, sisi na Mahuthi hatuna kitu, asema hivi, bali asema hii ni muamara, huu ni muamara, ni muamarat waraaha dual, ni mikakati nyuma yake iko daula. Akiwaambia watu hivi kwamba ni fitna kupigana na Mahuthi na Mashia. Asema yajuruna talabata alilmi ilaiha min ajli ay yahulu bainahum wa talab alilm, hawa wataka kuwafitinisha tu matulabu, wawavute wanafunzi kwenda kwenye kadhia hiyo kupigana kwa ajili ya kuwazuia watu au talabatul ilmi na kuisoma elimu. Kwa hiyo anaamini kwamba mapigano baina ya ahli sunna na mashia ni fitna, na hawa wanataka kuwafitinisha talabatul ilmi na kusoma. Kadhia ya vita baina ya mahuthi na ahli sunna ni kadhia iliyotolewa fatawa na maulama kina Sheikh Rabi, kina Sheikh Al-Fauzan, kina Sheikh Salim Al-Luhaidan, wametoa fatwa kwamba watu wakapigane na mahuthi, kina Sheikh Ubaid Al-Jabiri. Lakini yeye asimama asema kwamba sisi tunaona ni kitali fitna, ni vita ya fitna hiyo, kwa sababu ya wathika. Huu wathika umeleta shari nyingi sana. Bali akawafika mahala anasema ikiwa wewe unafahamu hali yao na hali ni hiyo niliyokuambia, usiitikie kwenda kupigana na mahuthi. Maulama watu wafatawa, watu wakapigana, yeye anasema msiende kupigana. Sasa mnakuja kusemaje kwamba fulani ni mudhar, Muhammad al-Imam ana dharura, amelazimika, na huku akisema ni Waislamu, huku akisema ni kitali fitna, ni vita ya kifitna, hatuwezi kufungua kambi kwa ajili ya kuwapiga mahuthi. Alafu huku msema yeye amedharurika tu, au Muhammad al-Imam ni mudhar, yeye amelazimika. Sasa mnasemaje maneno haya na hali yeye mwenyewe anaashiria kwamba anazungumza kwa khiari yake yeye mwenyewe? Yafika mahala mpaka anawatetea sasa kwamba ni kitali fitna, vita kifitna, ni Waislamu wanauawa, jambo hilo ni muamara dualia, ni mbinu tu mikakati ya kidaula. Yafika mahala asema hivyo, kwa maana haamini lile ambalo masalafu wanaliamini. Yafika mahala anasema qitalu rawafid kama ni qitalu fitna, fika kwamba mapigano baina ya sunna na rafidha ni mapigano ya kifitna, na atakayeingia huko atakuwa amejichanganya, haifai kufungua kambi kwa ajili ya kupigana nao. Na asema fathu aljabahat fathu lilfitna au lilfitan wa mutajaratun bidima, kufungua kambi kwa ajili ya kupigana na mahuthi ni kufanya biashara na damu za Uislamu, sema hivi. Sasa haya maneno haya yanaashiria kwamba madhara ya wathika wal imam yako wazi kabisa, bali imefika mahala mahuthi wanakwenda kwenye masajidi za ahli sunna, wamekwenda kwenye masajidi za wafuasi wa Imam Muhammad al-Imam pia, katika miji ambayo ni muharrara, hawako mashia wanafika huko na wanakariri misingi ile ile ya wathika kwamba dini yetu sisi ni moja, adui wetu ni mmoja, tutakuwa pamoja, amani ipo baina yetu, khilafu baina yetu ni masala ya kifiki na mfano wake. Wanayakariri haya kwenye sehemu ambazo kuna amani kabisa, kuonesha kwamba madhara yaliyosababisha na wathika wa Imam ni makubwa, lakini wathika wa Imam al-Wadi hayakuwepo mambo haya, hayakuwepo kabisa mambo haya. Lakini jambo lingine katika inaashiria kwamba al-Imam Muhammad al-Imam yeye amefika mahala pa kuwanusuru wao ni khutba aliyoifanya baada ya kunusurika watu wa Aden dhidi ya Ar-Rafidha, akasema intisarat, nusra hizi walionusuriana ahli sunna dhidi ya Rafidha ila jahannam.
Asema kwamba kunusuriana kulikofanyika kwa ahli sunna kule dhidi ya hao mahuthi intisarat ila jahannam, ni kunusuriana ila jahannam. Alafu baadaye anakuja kudai kwamba haya maneno yake alikuwa anayaelekeza tu kwa jumla ya watu wote, kwamba ayi intisar, kunusuriana gani huko? Kunusuriana huko ni kunusuriana kuna kupelekea ila jahannam. Alafu asema mimi nilisema maneno kwa ujumla tu. Wasemaje kwa ujumla na kati kipindi hicho ndio wanapigana ahli sunna na mahuthi na rafid, alafu unazungumza maneno haya, unadhani watu watapeleka wapi maneno haya? Sasa yeye anafahamu kwenye nafsi yake, lakini amezungumza maneno katika wakati ahli sunna wamenusurika na wamewashinda mahuthi, kuonesha kwamba haya maneno alikuwa anayaelekeza kwa hao ahli sunna masalaf huko Adan. Sasa ikiwa vita vimepigana Adan, wewe uko Sanaa, mbali kabisa kule walipo wale wana nguvu wa ahli sunna, wamewapiga mashia, kwa nini wewe unakasirika uko mbali? Kwa nini usifurahi au unyamaze basi? Kwa nini uzungumze kuashiria kwamba unakereka na hali ya masalafi kuwashinda mashia mahuthi? Hii inaonyesha ni shida, ni shida kwa Muhammad al-Imam. Haya yote yamesababisha na wathika. Wathika wa Muhammad al-Imam ni tofauti na wathika wa al-Imam al-Wadi. Kwa hiyo jambo lingine ni kwamba wathika wa al-Imam al-Wadi, tofauti miongoni mwa tofauti zilizoko baina ya wathika wa al-Imam al-Wadi na wathika wa al-Imam ni kwamba wathika wa al-Imam al-Wadi ulikuwa katika kipindi ambacho wao wana udhaifu, wako katikati ya mashia, wanaishi katikati yao. Lakini wathika wa al-Imam yeye mwenyewe ndo alianza kuwaita, na walikuwa Imran, walikuwa mbali kabisa huko, akawaita yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni tofauti kabisa. Lakini tofauti ya mwisho, wathika wa al-Imam al-Wadi haukusababisha ifike mahala kuwa sifu wao. Kwamba miongoni mwa tofauti zilizoko kati ya wathika wa al-Imam al-Wadi na wathika wa al-Imam Muhammad al-Imam ni kwamba haikufikia kwa al-Wadi kufika mahala kuwasifu mashia mahuthi. Tofauti na wathika wa al-Imam umepelekea mpaka wao kuwasifu na kushirikiana nao kwenye masajidi zao, kuwapokea kama wageni rasmi kwenye masajidi zao, kama vile kwamba Muhammad al-Imam alimpokea Badruddin al-Houthi kwenye msikiti wake pale Ma'bar, aliwapokea, ambayo ilikuwa ni tarehe 29 Dhulhijja mwaka 1436 Hijiria, bali akawa anamuita ni As-Sayyid Badruddin al-Houthi, akawa anamuita Sayyid. Sasa vipi wamuita mtu ambaye ni Houthi Sayyid? Kuonyesha kwamba wamtukuza. Lakini pia kule Hudaida, Masjid Sunna kule Hudaida kwa Sheikh Al-Usabi, Sheikh Al-Usabi tayari alikuwa ashakufa, lakini majuzi kati waliwapokea mahuthi miaka hivi karibuni, wakawapokea mahuthi na wakazungumza kwenye msikiti wao, lakini pia wakayakariri yale yale ambayo yapo kwenye wathika kwamba sisi ni kitu kimoja, dini yetu ni moja, kitabu chetu ni kimoja, sisi adui wetu ni mmoja. Wakabaki madhalili hivi. Hii inaashiria kwamba wathika wa al-Imam madhara yake ni makubwa na hauwezi kufananisha na wathika wa Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala, huwezi kufananisha abadan. Lakini pia miongoni mwa fawarika ambazo zipo kati ya wathika wa al-Wadi na wathika wa al-Imam, Sheikh al-Wadi yeye mwenyewe anakiri ndani ya wathika kuna batil na kuna maneno ambayo haifai kuyanyamazia, kama alivyotaja yeye mwenyewe Abu Zagar kuyanukuu maneno ya al-Wadi akiwashiria wathika akisema wa hadha al-qarar wa Wa in kana ash-shar'u la yuqirruhu, na japokuwa kwamba hii qarar kuna mambo ambayo sheria haikubali, lianna min almasail ma yajuzu sukutu anhu kama huwa maalum lada ahli alilm, kuna mambo ambayo haifai pia kuyanyamazia kama inavyojulikana kwa maulama. Yeye amebainisha ndani yake kuna shari na kuna mambo haifai kuyanyamazia, tofauti na wathiqa wal imam. Kwa hiyo baada ya haya watu wasishikamane tena na wathiqa wa Imam al-Wadi kuutetea na kuunusuru wathiqa wa Muhammad al-Imam, kwa sababu kuna tofauti kubwa sana baina ya wathiqa hizi mbili. Muhammad al-Imam anawasifu na anaona kuwapiga mahuthi ni fitna, ni shari, ni kumwaga damu za Waislamu, haifai kupigana nao. Haya ukiyachukua huwezi kuja kufananisha tena na kuifananisha hali yake na hali ya Imam al-Wadi abadan. Kwa mimi niishie hapa, wabillahi tawfiq, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.